Kwa majina na mimi wananiita Kasongo ya Gen Z ama namna gani?
Yeah.
Si hata sisi Gen Z tuko na Kasongo yetu.
Yeah.
Hakuna mahali wanaweza tupeleka, si ndio?
Wewe ni Kasongo ya Gen Z.
Mimi ni Kasongo ya Gen Z. Sasa mimi hii serikali ndio inatuongoza, lakini ni serikali ambaye iko na shida mingi sana, ambaye haijali maslahi ya sisi wananchi, ambaye inatupeleka sisi wananchi kwa shimo, haitujali kabisa. Haijui ya kwamba in chapter 1 article 1 of the Kenyan Constitution inasema namna hii: all sovereignty rights belong to the people of Kenya, si ndio? All sovereignty rights belong to the nation of Kenya.
Kenya.
Sisi wanachukua, sisi ndio wenye Sisi ndio wenye nchi ama namna gani?
Nchi. Wenye nchi. Si namna hiyo?
Si maneno iko namna hiyo? Sisi ndo kusema.
Eh, yenyewe ni Kasongo. Eh, wenyewe ni Kasongo. Si maneno iko namna hiyo.
One time.
Sasa ile kitu mimi nasema, Mr. President, ukikosa kujichunga, sisi 2027 hatutakupea nafasi. Tunakupea wapi? Nyumbani. Tunasema ni one kama hata badilika, ni kitu gani ingine tunaweza
Time.
Hebu msomee majina yako yote ya ID.
kufanya? Hata akibadilika,
Kama mvua inakosa kunyesha juu yake.
hata akibadilika, kuna kitu atatusaidia nayo? Tulimpea nafasi, alikuja akatulilia, oh, kijana hustler, kijana bodaboda, mama mboga, hiyo maneno yote alituambia, lakini sasa ametugeuka. Si nyinyi mumeona? Si ametugeuka? Anajaribu kusema ati vijana wapigwe risasi miguu. Ile kijana ya bodaboda sasa, yule mama mboga saa hii anatolewa ushuru, asikiki, ako chini. Alituambia maneno ni ground, saa hii wanagawana pesa huko. Si nyinyi mumeona? Si maneno iko namna hiyo? Sasa tunamfanyia namna gani?
One time. One time.
Tunasema ni
One time.